Babe, surely speaking, saa ni saa ngapi? Eh? Saa ni saa ngapi? Haina shida, acha basi mimi nijionee time. Babe, saa ni 7, inaelekea 8. Saa ukikaa nje saa inakaa aje? Achana na hizo vitu za ati mimi kuniona na mademu wengine. Mimi sikatai, huyu shetani nimeenda jana kwa kanisa nimeomba. Nimeacha kabisa, sitawahi rudia tena siku nyingine babe. Sawa? Sitawahi rudia. Ni wewe hizo vitu zingine za wasichana wengine zinakujanga tu hivi hivi na hivi, lakini nimeacha. Nilitosheka hata wewe uliona. Si unaona? Ni wewe tu peke yake napenda. Unakubali hiyo mambo? Tuende kwa nyumba. Sasa ni late na hii place ni insecure. Hapo unajua utaibiwa anything. Tuende tu kwa nyumba, tukae, tutasolve mambo yetu. Ama unaona aje? Eh? Aya basi utakula nini? Unataka nini babe? Usikue hivyo. Nimekuambia hivi vitu kidogo kidogo shetani anakujanga hapa na pale.
Eh, ni kidogo.
Eh, ni kidogo.
Saizi ni kidogo. Nimeshinda nikikungojea kwa nyumba kila wakati eh. Unanirusha rusha tu wasichana wanaingia, mwingine anaingia, mwingine akitoka. Mwingine anaingia, mwingine akitoka. Nadhani mimi nafeel aje ni place niko. Leo nimeamua naenda. Hakuna chenye unaniambia.
Najua una feel vibaya, lakini si nimekubali kuchange.
Tarudi.
Najua hii vitu ni ya shetani kidogo kidogo tu hapa na pale.
Eh, shetani. Saizi ni shetani. Ukizifanya unaonanga shetani ama shetani anakwambia leo fanya hii, fanya hii, fanya nini? Ni shetani.
Lakini si ni riswa hiyo vitu yote nimeacha.
Eh? Mm-mm.
Kuanzia leo I'll be a changed man.
Mimi siwezi.
Babe, one last chance.
Mimi siwezi kudanganya, mimi siwezi.
One last chance.
Mimi narudi kwetu.
Aya, wewe ukienda huko nje unaweza pata mwanaume mgani kama mimi?
Ulinitoa kwetu, narudi kwetu. Hakuna, lakini mimi narudi kwetu.
Ah babe, nani anaweza kununulia kuku? Kuna mtu ashai kununulia kuku? Eh? Ah, tuongee kweli. Kuna mtu ashai kununulia kuku? Kuna mtu ashai kufanya Valentine's ika feel fit kama mimi?
Mm.
Kuna mtu? Nani anakulipianga rent mzima? Ukiwa na mimi ushaikosa kwenda out? Ni mimi tu babe. Unasema aje? Handsome boy home and away. Unasema aje? Hii vitu tuna solve, si ndio babe? Eh? Babe, acha hizi vitu ndogo ndogo. Ah, ni mambo ya dunia yanakuja, yanapita. Lakini saa hii niko na wewe. Ama unasema aje? Eh? Twende kwa nyumba. Hii vitu hata babangu na mamangu walipitia. Anabeba virago, kesho anarudi.
Unapeleka wapi virago zangu? Ah, unapeleka wapi virago zangu?
Tulia babe.
Mimi narudi kwetu.
Babe, kuna mtu ako na two bedroom kama mimi? Tuongee ukweli. Kuna mtu ako nayo?
Okay, sawa sawa. Sio utaniambia bei ya hiyo nini? Hiyo gown alafu nitakwambia venye tutaenda.
Ame. Kujaji watu hii yenye unafanya na haraka siku moja itakuletea shida. You rush into making conclusion without asking what's happening. Uelezo A B C D. Una make conclusion then unataka tu ikuwe venye iko, si ndio? Honestly, mimi kuongea na Hiska kuna shida gani? Umetoka mahali umetoka, umetukuta tukiongea na Hiska, kuna shida gani? From there umekimbiza kutoka huko na ifika hapo kwa nyumba hakuna mtu. Ulienda wapi kwanza?
So after nimekupata kama una cheat, you still have the guts ya kuniongelesha hata instead ya kuniomba msamaha. Uko na akili mzuri wewe. Is your mind really working? Unajua sikuelewi.
Ngoja baby. Baby ngoja.
Ni nini? Ningoje nini?
Tusiharakishe maneno.
Hakuna cha kuharakisha. Nilikupata ukicheat. Sawa? So umeamua hii 1GB utupe kando. Ulikuwa umepatana na V8 yenye umekuwa ukitafuta, si ndio? Yenye Mungu amekuwa akikupangia. So mimi you see me as nothing. So you can do whatever that you wish. Na mnaenda mnasimama kwa bush hata huna adabu. Sasa mngeumwa na nyoka? Mngesema nini? So we uko radhi uende huko nje uumwe na nyoka ukuwe kilema. Mimi ndio sasa nitakuwa mjinga na kushughulikia, si ndio? Sina kuongelesha?
Unajua kile unapiga yote ni tu ni kelele tu yenye na maana. Umeniuliza Hiska nani kwangu?
Ni sawa.
There's nothing common between me and Hiska. Hiska just our neighbor. Hata ukimuuliza atakukonfirmia kuwa mimi na yeye hatuna kitu in common. Si mbona conclude quite? Can I cheat in an open place like that?
So ngoja nawapata mkisimama 0.5 meters, mko hivi hivi, unaniambia umesimama na neighbor wako.
Mchana kweupe.
Unajua cha kunibeba ujinga wewe.
Honestly.
Nakuhurumia, nakuhurumia.
Honestly. Hiska alikuwa ananiambia venye boyfriend wake anamtesa.
Mimi sitaki kujua.
Presto, kuna shida gani?
So unataka kwenda kuchukua di boyfriend wako? Oh, so umeamua.
It's like hata wewe ndio ulimuadvise aende aache boy wake akuja kae na wewe juu yeye ni V8, si ndio?
Tunaweza kuwa na heshima kidogo na adabu kidogo.
Sio story na heshima.
Mimi nimekuuliza, unajua usipoteze kenye nakuuliza. Ulipotoka huko juu wakati ulimake conclusion zako za kiujinga, ulifika kwa nyumba ukaenda wapi? Unaacha nyumba wazi hata bila kufunga mlango. Unataka niibiwe?
Nilienda kwa mabwana zangu.
Ona vile unanijibu.
Haya nini? Utadu?
Ona vile unanijibu unajua, ona vile unanijibu.
Like
Kwa mabwana zako, na mimi niko hapa.
I don't see even the need of this stupid conversation.
Stupid conversation from who? From a stupid man. You are also stupid because you are married to a stupid person. Mtu hawezi hata take time yako kuuliza. Nimechoka kuexplain vitu. Ah! Nimechoka kuexplain kila kitu na explain na explain kila siku. Somebody anaona tu na insecurities zingine zina maana. Kila time ni insecurities, insecurities. Mistake after mistake. You mistaken me. Kwani mimi niko na wangapi kwa hii dunia? Mara si Tashi, mara si Iska, mara si Maria. Kwani mimi niko na wangapi? Hata kama mwiko moja hizi pikia watu wengi bwana. Mwiko yangu inapika ugali moja tu ya mtu mmoja. Mtu hataki kuniamini. Na yeye ni tunakaa naye kwa hii nyumba.
Wewe unafikiria niko na jokes na wewe? It is over between us. Nimeamua kutoka kwa hii nyumba. Mimi utanibeba pressure. So unamwagia nani chai? Unamwagia nani chai? Mwanaume unajidefend that you are not cheating. Na unanimwagia chai unashikwa na hasira. Mbona? Kwa sababu gani? Sikuwahi jua itafika hii point. Juu ya msichana ndo inafanya namwagiwa chai, si ndio? Ni juu ya msichana. Si ndio? Ni juu ya msichana. Ni sawa.
Okay. We can solve this.
Ah ah, niache.
We can solve this, Jesus.
We niachilie.
We can solve this.
Niachilie tafadhali, niachilie.
We can solve this. And this is not the solution for this.
Enough is enough.
I know.
Umesikia?
I know.
Nilikuwa nime-expect ukuje kuwe humble uniombe msamaha. But what do you do? Unanimwagia chai.
But wakati nikueleza
Unionyesha madharau zaidi, si ndio? Alafu una expect nikae hapo nikitoa meno. Wacha niende kwetu, sawa? Sikufukuzwa. Sikuwahi fukuzwa kwetu. Umesikia?
tunafaa kufanya harusi.
Kwa wasichana wote hata kama huwa na cheat, lakini bado wewe ndio main, lakini nimeachana na hao side chicks. Nimeamua kukula kuku hiyo main. Vifaranga nimeachana nazo. Twende kwa nyumba.
Lakini babe, mimi sipendelei vile unanifanyanga kila wakati. Mimi sina
Babe, mimi naye nakwambia tu kweli. Roho safi. Mimi naye Njeri niliangalia matako ikanidanganya. Lakini sasa nikarudi nikaona wewe naweza kupea Weetabix, hizi Maceralax, ukuwe na kama Njeri. Unaona?
Mbona nikuwa na kama Njeri? Mimi mbona upendi vile niko? Ona tu vile niliumbwa jamani.
Hata ndio nilikaa hivi babe.
Ona tu. Nini sina kusema tu kweli.
Wacha tuongee tu kweli. Ndio nilikaa hivi chini nikaona wewe unanifaa, uko sawa. Sasa hakuna history za sijui kina Njeri nimeachana. Nimekubali nilifanya makosa, sawa?
Kweli.
Walai. Nakupenda babe.
Kweli.
Wacha nikuulize, kama ningekuwa nawapenda, ningekuwa hapa na wewe? Si niko hapa na wewe? Naomba msamaha. Twende kwa nyumba. Twende. Kienyeji ama grade? Eh? Kienyeji ama grade?
Unajua.
Yeah, twende tukule kienyeji.
Sawa.
Iko sawa? Chukua mizigo. Hii vitu, hii mambo kidogo kidogo sijui ya hapa na pale, sijui ati oh. Twende babe.
Kweli utaniacha, si ndio?
Siwezi kuacha babe.
We.
Unajua hii mambo kidogo kidogo ati sijui ya hapa na pale.
Excuse me? Seriously? Iska, what's going on? Edi nikakupea jamaa wa Range Rover, but it's nothing to you. Are you seriously doing this? This? Huu mtu huyu? Nobody. Think trash. Compared to a Range Rover man. Mwenye atakupea kila kitu. Huu mtu. She'll just cheat on you again.
Mimi niko mimi napenda Pristo. Siwezi mwacha Pristo. Nimekwambia mara ngapi mimi siwezi mwacha.
Ako na nini huyu? Ana nini huyu?
Babe, tuongee ukweli. Mimi na huyo msee wa Range Rover tunashona kimiaka. Niko na miaka ngapi? Eh? Si niko 20.
Unaona? Hajui.
Yeye ako 40. Tunatoshana? Nishikie hii. Nishikie hii babe, nikuonyeshe.
Ona ashaanza kukubebesha vitu badala ya kubebee.
Hivi ndio shetani alitolewa kwa mu?
Kwa Mungu.
Ushaiona?
Sasa huu ni nani? Muone kichwa yake.
Uko sure? Hujawahi ona, si ndio?
Muone.
Ushaipigwa?
Wewe niache.
Ushaipigwa?
Niache.
Ushaipigwa?
Niache.
Wewe? Wewe unajua bwana ni nini? Wewe unajua mwanaume ni nini? Eh? Wewe ushaishi na mwanaume?
Babe, 1 minute. Wewe nikuone hapa. Wacha anakuambia yeye ashaikuwa na mwanaume.
Babe, twende. Babe, twende.
Eh? Anajua kuvaa vest ni nini?
Sijui.
Eh? Anajua kuoshewa boxer ni nini? Anajua?
We twende.
Eh. Huyo nimuone hapa siku ingine. Anajua vitu na fertilization. Eh? Ama anaongea tu juu anaongea.
Babe, unaongea mingi, twende babe.
Ya ashaipelekwa, ngoja babe. Ashaenda KFC.
Ah, mimi sijui.
Eh.
I don't want.
Baby.
Hata huyu mwenye alikuwa anaongea na yeye aniangalie bei ya gown. Acha nimpigie simu nimwambie achane naye.
It is because, skiza, it is because of your insecurities and hazina maana. Now and again, I have to explain day in day out because mimi sina mahusiano na mtu yoyote. Here you are, every day, every time you mistaken me, hakuna mahali unaenda. Hakuna mahali unaenda. Niulize, Hiska ni nani? Tunaweza mwita hapa. Chukua simu yangu mpigie, muulize yeye ni nani kwangu.
Sina time ya hiyo.
Hakuna kitu tuko nayo in common na Hiska. Is our neighbor na amekuwa mtu mzuri kwangu. Hakuna mahali unaenda. We can solve this in a mature way.
Tafadhali.
We can solve this in a mature.
Unaona hii yenye nafanya?
No.
Hii ndio iko mature.
Mami?
Iko mature sana.
Okay.
Juu hakuna uwezi kuwa na authority ya kunimwagia chai. If you know that you are very innocent and you are unafanya the right thing, mbona unimwagie chai? Hii ni madharau gani unanionyesha?
It is because unanijibu kiujinga itotoka kwa wanaume wako. Wanaume wepi? Have respect.
So hujanioa, umeanza kunimwagia chai, si ndio?
Have respect. Have respect. Sijakuwa na kitu na wewe. You have to respect me as a man. Sikiza, we can solve. Hakuna mahali unaenda.
Tafadhali, si uniache.
Hakuna mahali unaenda. And if you think you
So nikae hapo uendelee uniue sasa. Hiyo ndio plan yako?
hakuna kuwa na plan kukua. Nimekwambia pole. Kama nchi unataka kunimwagia na mimi nasijimwagia. Nimejimwagia. Are you okay? Are you happy now? Pole.
Tit for tat is a fair game.
It's something yenye
Mimi sipendi ujinga. Yes. Tit for tat is a fair game. Tuendelee na daily activities. Hiyo story imeisha. Bag yangu narudisha huko ndani. Hii conversation imeisha hivyo. Sawa? Kwanza niko njaa. Tunakula nini? Ha?
Simama juu.
Kuja hapa.
You see the have respect ama nikupige makofi ushangae. Niambie pole.
Siwezi apologize.
Unatoka kwa wanaume wepi? Unatoka kwa wanaume wepi?
Nimetoka kwa bwana Keiska pia mimi. Alikuwa ameniita consultation. Venye tunaweza move on. The way ulikuwa na consult huo dem pia.
For the sake of our marriage and the wedding that I'm planning. It's okay.
It's okay. Kaa chini bwana mkunaji. Tuendelee na daily activities.
Hii sioni kama hii ndio hata tutaoana. Lakini harusi tutafanya.
Na si uache, kwani lazima? Si uache, kwani ni lazima?
Pende usipende.
Kwanza hii kitu ni ya nani? Sina kuongelesha? Ama ulipoa na Tash? Ha? Bwana mkunaji, ulipoa na Tash? Mtu ananibeba tu hapo ujinga. Ati alikuwa na solve ndoa ya mtu kesi. Kama ya kwake imemshinda kusolve. Sasa hiyo amesolve. Hiyo si ni kubeba tu ujinga.